Amejifunua kwamba yeye hazuiliwi na mauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeye ni zaidi ya mauti, ni zaidi ya kaburi, ni zaidi ya magonjwa, ni zaidi ya kifo. Kama akipaza sauti yake kwako leo, akisema toka, lazima utatoka. Akisema pona, lazima utapona. Akisema barikiwa, lazima utabarikiwa. Akisema uwe hai, lazima utakuwa hai. Akisema inuka, lazima utainuka. Maana yeye ndiye ufufuo na uzima, na ajifunue kwako kwamba yeye hajawahi kushindwa kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pengine mambo yameshaharibika, pengine mambo yameshaonekana hayafai, pengine watu wameshaweka na maua, wameshaweka na msalaba kwamba habari zako kwisha. Wameshasema hapa hamna kitu hapa, yaani hapa hamna kitu. Lakini sikiliza, bado Yesu ni yeye yule wa jana na leo na hata milele. Ninachosikia moyoni mwangu kukuambia ni hiki: kuna mambo katika maisha ya wanadamu, kama Mungu hajajifunua kwako kamwe huwezi ukayajua. Kuna mambo ambayo ya kimungu, kama Mungu mwenyewe hajaamua kuyaweka wazi, huwezi ukayaelewa. Lakini jambo la pili ni hili ambalo nasikia kukuambia, huyu Mungu, huyu Yesu uliyemwamini anataka kujifunua kwako kwa namna ambavyo haujawahi kuiona kamwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Anataka kujidhihirisha kwako tena kwa mara nyingine, labda katika nguvu ya ishara na maajabu, labda katika uponyaji, labda katika baraka, labda katika huduma, lakini anataka ajifunue kwako katika sura ya tofauti kwenye maisha yako. Sema amina. Utamwona ambaye hujawahi kumwona kamwe. Utamjua ambaye hujawahi kumjua kamwe. Utaziona nguvu zake ambazo hujawahi kuziona kamwe. Mwambie Bwana, jifunue kwangu tena leo, ninataka nikuone kwa namna ya tofauti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nimalizie kwa kusema hivi, kitabu cha Isaya ile sura ya 6. Hebu tusome Isaya sura ya 6. Nimalizie kwa kuonyesha ufunuo huu. Kitabu cha Isaya sura ile ya 6. Ninataka tuangalie hapa. Kitabu cha Isaya sura ile ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea. Mungu anataka kujifunua kwetu, anataka kujifunua kwenye kanisa lake, na kujifunua huku atajifunua kwa namna ya tofauti. Kumekuwa na mazoea ya kidini, kumekuwa na mazoea ya Kikristo, kumekuwa na mazoea ya kiibada, kumekuwa na mazoea ya mahubiri, tumeshazoea. Lakini kanisa, sikiliza neno hili, huu wakati tulionao ni wakati ambao Mungu anakwenda kujifunua kwa namna ambavyo hatujawahi kuona hivyo tena kamwe. Wachache wanaweza kunielewa, wengine wako mwilini sana. Anakwenda kujifunua kwa namna ambavyo kanisa halijawahi kuona hivyo kamwe. Hatujawahi kuona Mungu akifanya namna hiyo. Hatujawahi kusikia akifanya namna hiyo. Haujawahi kuona ukitendewa namna hiyo. Tumefika hapo sasa, na anakwenda kujifunua tena. Naona sio mbali, naona muda uliobakia ni muda mchache, si muda mrefu. Utaona mambo ambayo hujawahi kuyaona tena kamwe. Yesu asifiwe sana. Utasikia mambo ambayo hujawahi kuyasikia kamwe. Utakuwa na nguvu ambayo hujawahi kuwa nayo tena kamwe. Utakuwa na uwezo ambao hujawahi kuwa nao kamwe. Anajifunua kwa namna mpya. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tusome andiko hilo. Kitabu cha Isaya sura ile ya 6, anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Maana yake nini? Maana yake kuna ufunuo, kuna kitu kimefunuliwa. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili walifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, kwa mawili aliruka.
Sasa angalia ule mstari wa 3. Inasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia, ukiendelea kwenye mistari kuna mambo mengine, lakini nataka tuangalie ule mstari wa 3. Inasema hao maserafi ambao Isaya aliwaona, inasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Ni nini unakiona hapa? Kwanza, Isaya amefunuliwa, anaona vitu ambavyo hajawahi kuona. Sasa ndugu zangu, ni hivi, sura ya kwanza ya kitabu hiki Isaya tayari alikuwa ni nabii. Sura ya pili Isaya ni nabii. Sura ya tatu Isaya ni nabii. Sura ya 4 Isaya ni nabii. Sura ya 5 Isaya ni nabii. Lakini sura ya 6 Isaya anafunuliwa jambo jipya katika maisha yake. Unaweza ukasema mimi ni Mkristo wa siku nyingi bwana. Mimi ni mtumishi wa siku nyingi. Hiyo haisaidii ndugu yangu. Unahitaji ufunuo mpya leo. Unahitaji Mungu aonekane kwa namna ya tofauti leo. Unahitaji kufunuliwa tena. Unahitaji kuona tena. Unahitaji kuguswa tena. Unahitaji kubarikiwa tena. Unahitaji kujazwa tena. Unahitaji kupokea tena. Sasa ni Isaya huyo huyo. Sura ya kwanza alikuwa ni yeye. Sura ya pili ni, lakini sura ya 6 inasema alipokufa Uzia. Ni maombi yangu mchana wa leo, huyu Uzia pengine ni kitu kinachokuzuia. Pengine ni roho ambayo inazuia mambo yako, nguvu inayozuia baraka zako. Uzia inasema alipokufa mfalme Uzia, Isaya alimuona Mungu. Kuna kitu ambacho lazima kiondoke kwako leo ili tuweze kuona ufunuo mpya. Sema amina kama unanielewa, mtu wa Mungu.